Na kufuatia hatua ya mwenyekiti wa ZEC Jecha Salum Jecha kutangaza kufuta uchaguzi wa Zanzibar, mwenzangu Iddi Ssessanga alizungumza na mwanasheria kutoka visiwani humo Bi Fatuma Karume kutaka kujua uhalali wa kisheria wa hatua hiyo, na haya hapa ndiyo yalikuwa maelezo yake.
Kwa mujibu wa sheria, Jecha hana mamlaka ya kufuta uchaguzi wowote wa Zanzibar. Hakuna mtu in fact mwenye mamlaka ya kufuta uchaguzi wa Zanzibar. Uchaguzi wa Zanzibar ni haki ya watu wa Zanzibar na hakuna mtu anaweza kufuta haki yao hiyo.
Bi Fatuma Karume, wewe ni mwanasheria na unasema Bwana Jecha hana mamlaka ya kufuta uchaguzi na inavyoonekana ameshachukua hatua hiyo. Nini kinachofuata baada ya hapo?
Kasema tu yeye kwamba kafuta. Huwezi kusema kwamba kachukua hatua hiyo. Mtu anochukua hatua ya kufuta ni mtu mwenye mamlaka. Ukiwa huna mamlaka utafuta vipi uchaguzi? Hajafuta uchaguzi, yeye kajitamkia anavyotaka yeye, lakini uchaguzi bado upo na sote tumepiga kura, kura zetu zipo na hakuna mtu anaweza kufuta hiyo.
Lakini tamko lake linaonekana kwamba limezingatiwa na limezua mtafaruku huko Zanzibar kiasi kwamba matokeo hayajatangazwa kama ilivyotakiwa chini ya sheria.
Idi,
Sasa
tuelewane kitu kimoja. Jecha katangaza. Baada ya hapo serikali imehakikisha kwamba watu walokuwa wanafanya kazi ya kuendelea kuhesabu kura wameondoshwa pale. Na ukumbuke Idi, jana jeshi la Tanzania TPDF ilisurround Zanzibar Electoral Commission offices, ikaiweka wale watu under siege. Wakati huo Jecha hayupo. Watu walioweka under siege ni wale commissioners walikuwa wanaendelea na kazi yao, wameweka under siege na jeshi la Tanzania.
kwa hiyo kimsingi anayehusika na kufuta sio Jecha, ni nani?
Tuseme ukweli, sio Jecha, kwa sababu Jecha hana jeshi, Jecha hana polisi. Wazanzibari tumenyimwa haki yetu, sio na Jecha. Tumenyimwa na haki yetu na wale watu walioituma jeshi pale na waliotuma polisi pale.
Serikali inafikia muda wake wa mwisho, inatakiwa ikabidhi mamlaka kwa serikali nyingine mpya, na uchaguzi umefutwa. Nini uhalali wa serikali hii mpaka hapo tarehe ya mwisho ya kumalizika kwa uongozi wake?
Uchaguzi haujafutwa. Serikali imehakikisha kwamba results za uchaguzi hazitoki, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu uchaguzi hauwezi kufutwa, isipokuwa serikali imehakikisha kwamba results hazitolewi. Hilo ni suala jingine. Jecha katumiwa tu kusema maneno yale, lakini kwa mujibu wa katiba yetu baraza la wawakilishi limevunjwa tarehe 13 Agosti naamini. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu, baada ya siku 90 lazima tuwe na baraza la wawakilishi jingine. Ina maana kwamba by tarehe 11 au 12 Novemba, kama hatuna baraza la wawakilishi jipya, Shein anaendelea kuturule bila ya mamlaka ya katiba. Kwa hivyo atakuwa ana abrogate katiba ya Zanzibar.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Tanzania NEC amesema uchaguzi wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano unaendelea kuwa halali na hauathiriki na hatua hii iliyochukuliwa ya kufutwa kwa uchaguzi wa Zanzibar. Je, hilo nalizungumziaje?
Mimi naona kama mwenyekiti wa NEC kapuuza hili jambo la Zanzibar kwa sababu anajua kwamba kitu alichokifanya Jecha sio halali kabisa. Kwa hivyo ingekuwa alichokifanya Jecha halali na ingekuwa na sababu za msingi za kufanya lile jambo, watu hao hao waliopiga kura Jumapili, walompigia kura Shein, ndio watu hao hao walompigia kura Magufuli na siku hiyo hiyo. Kwa hivyo kwamba kama kulikuwa na matatizo, basi tuelewane kwamba matatizo hayo pia lazim yaliathiri pia kura za NEC. Sasa NEC wanasema wao kura zao hazijaathirika hata kidogo. Ina maana kwamba Jecha anasema tu maneno.
Ni mwanasheria kutoka visiwani Zanzibar Bi Fatuma Karume, kama alivyozungumza na mwenzangu Iddi Ssessanga kuhusu uhalali wa kufutiliwa mbali kwa uchaguzi na matokeo ya uchaguzi Zanzibar.